Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe katika tafakari yetu ya leo Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 5, ambapo tutasoma masomo yetu. Somo la kwanza kutoka waraka kwa Yakobo sura ya 5 aya ya 9 mpaka ya 12, na Injili itatoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 10 aya ya kwanza mpaka ya 12. Ninayekuletea tafakari hii leo hii ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu alifika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Makutano wengi wakakutanika tena wakamwendea. Akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe?" Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, "Musa aliwaamuru nini?" Wakasema, "Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha." Yesu akawaambia, "Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa si wawili, watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe." Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo, akawaambia, "Kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake. Mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini." Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristu ametufunulia na ametutafakarisha juu ya asili, lengo na nia ya sakramenti takatifu ya ndoa. Kwamba ndoa ilianzishwa na Mungu katika kule Paradisini, na Yesu Kristo ameifanya ndoa kuwa sakramenti. Na lengo la ndoa linafundishwa na kanisa kupitia sheria za kanisa, sheria namba 1055, ambayo inafafanua wazi wazi kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mume na mke, kwa malengo ya kupendana na kushirikiana katika maisha yao, kuzaa na kulea watoto na kuwafundisha watoto katika maadili ya kidini. Na kwamba hii sakramenti ya ndoa ikiunganishwa, hakuna mwanadamu mwingine aliye na ruhusa ya kutenganisha ndoa. Ndoa inayozungumziwa, ndoa ya watu wawili wa jinsia tofauti ambao wanakubaliana kuwa mwili mmoja. Ndoa inaadhimishwa na hawa wawili, bwana na bibi, wakishuhudiwa na mjumbe wa kanisa ambaye ni padre, shemasi au askofu. Na kwamba hii sakramenti ya ndoa inapata hadhi ya kisakramenti wanapofundisha ndoa ya kikanoni, kwamba hawa wawili wanafunga ndoa mbele ya mashahidi wawili wakisimamiwa na shahidi wa kanisa. Ndoa imepata changamoto katika nyakati mbalimbali katika historia ya binadamu, lakini mwisho wa siku hizi sakramenti ya ndoa inaendelea kupata changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa inatokana na pale ambapo wanandoa wanadhani kwamba mnaweza kuingia katika umoja wa kindoa na baadaye mkaamua kuondoka kwa kadiri mnavyotaka. Siri ya Mungu aliyoiweka katika ndoa ni siri kubwa, ni siri ya maisha, ni siri ya uhai. Wanandoa wanalo jukumu la kuzaa na kulea watoto. Na haya yamewekwa hivyo kwa ajili ya kulinda hadhi ya uumbaji. Katika sakramenti ya ndoa wamepewa jukumu la kuumba, kuzaa watoto. Na hiyo hadhi basi ikichezewa, ikafananishwa na viatu, kwamba mtu anaweza akaamua kuvaa kiatu cheupe, akavua akavaa kiatu cheusi, akavua akavaa kiatu cha kijani, hapo Tunapoteza lengo la ndoa. Ndoa takatifu ni kwa ajili ya muungano wa kudumu wa wazazi, kwa ajili ya kupendana na kusaidiana na kuzaa watoto. Na ukitaka kujua kwamba ndoa haiwezi kuvunjika, angalia namna ile ile ambavyo hamtaweza kumgawana mtoto mliyemzaa katika ndoa yenu. Ukitaka kuvunja ndoa, chukueni na mtoto mumgawanye, mkate nusu kwa nusu, muone kama itawezekana. Hilo jambo haliwezekani. Kumbe kuvunja ndoa ni kosa. Hawa Mafarisayo wanamuuliza mwalimu, wanamuuliza ambaye wanamuita mwalimu, Bwana wetu Yesu Kristo, ni halali mtu kumwacha mkewe? Na hilo swali anajua kwamba wanamuuliza kwa kumjaribu. Anasema tangu mwanzo kabisa historia ilikuwa hivyo. Mungu aliwaumba mume na mke na akakusudia wote wawili akawabariki, na wakawa si wawili tena bali mwili mmoja. Lakini katika changamoto za sasa hivi, katika ulimwengu wa sasa, yanaibuka mafundisho ya aina mbalimbali, zinaibuka nadharia za aina mbalimbali kwamba mnaweza mkafunga ndoa kwa mkataba, mnaweza mkafunga ndoa watu wa jinsia moja, mnaweza mkafunga ndoa na mkaivunja mnavyohitaji muda wowote. Na bahati mbaya katika sheria zetu, ndoa zote zinasimamiwa na sheria ya nchi. Katika aina ya ndoa zipo aina tatu. Kuna ndoa za kimila, kuna ndoa za kidini na kuna ndoa ya kiserikali. Na hii ndoa ya kiserikali katika nchi mbalimbali ikiwemo katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasimamiwa na sheria ya ndoa ambayo ilipitishwa mwaka 1971. Sheria hiyo pamoja na mambo mengine inatoa maelekezo ya kuvunjika kwa ndoa, kwamba ikiwa hawa wanandoa, iwe ni ndoa ya kidini, iwe ya kimila, iwe ya kiserikali, wakifika mahali wakaona kwamba wamechoka kuishi, hawaelewani tena, wanapeleka ombi kwenye tume ya usuluhishi au baraza la usuluhishi. Baraza likiridhia kwamba hawa watu sasa hawawezi tena kuendelea kuishi pamoja kwa vigezo vyao, anaruhusiwa kupeleka kesi mahakamani, na lile shauri mahakamani, hakimu akisikiliza akajiridhisha kwa mamlaka aliyopewa na sheria, anavunja ndoa. Na katika kuvunja ndoa anatoa maelekezo pamoja na mambo mengine, namna ya utunzaji wa watoto, mgawanyo wa mali za ndoa, kama walikusanya hizo mali sawa, wapate mgawano sawa. Kama mmoja alikuwa na mali nyingi apewe kulingana na hali yake na haki yake. Haya yote, ndugu mtazamaji, japokuwa yamo katika sheria, lakini ni kinyume na mafundisho ya kanisa, ni kinyume na mafundisho ya kanisa. Sheria za kanisa zimeeleza wazi katika sheria namba 1055 Canon Law inasema ndoa ni muungano wa kudumu. Hakuna mwenye ruhusa ya kuvunja ndoa isipokuwa kifo peke yake. Kifo peke yake ndio kinaweza kikavunja ndoa, ndugu mtazamaji. Na hivyo basi, ninyi Wakristo, ninyi Wakatoliki ambao mnadhani kwamba mnaweza kwenda kuvunja ndoa mahakamani, ni miongoni mwa makosa makubwa ambayo jamii ya sasa inafikiria. Na kwamba unapovunja ndoa hiyo mahakamani, ndoa, sakramenti ya ndoa haivunjiki hata siku moja, inabaki. Na unapokwenda kufunga ndoa nyingine kwa sababu umekwisha kuvunja ndoa, ile ndoa ni batili kwa kadiri ya sheria za kanisa. Na kumbe basi, ndugu mtazamaji, tukumbuke haya maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyowafundisha mitume, aliyowafundisha hawa Mafarisayo waliokwenda kumuuliza swali kwa kumjaribu kwamba ni halali mtu kumwacha mkewe. Sakramenti ya ndoa ni sakramenti ya thamani sana. Ninyi wanandoa, ninyi vijana ambao mnafanya maandalizi ya kufunga ndoa, fikirini kwa makini. Fikirini kwa makini. Ni maisha gani ambayo mnakwenda kuyaishi? Fanyeni uchaguzi sahihi. Mtangulizeni Mungu kwa njia ya kusali na kufunga, muweze kupata kile ambacho Mungu amekusudia. Na endapo changamoto zozote zitajitokeza katika safari ya maisha ya ndoa, mkabidhini Yesu Kristo, ndiye Bwana na mwalimu, ndiye rubani na dereva wa maisha yenu. Katika maisha ya ndoa tusianze kwa kukurupuka, tusianze kwa kuchochewa na tamaa na vionjo, tusianze kwa sababu umesukumwa na mtu fulani. Maisha ya ndoa yanapaswa kuwa ni uchaguzi sahihi wa maisha ambayo ukiyaanza safari hiyo, Mungu peke yake ndiye anaweza kuitenganisha. Tumwombe Mungu Baba Mwenyezi azijalie ndoa zote Za Kikristo ziweze kutambua kwamba ni ndoa zisizovunjika. Tuwaombee wanandoa na changamoto wanazopata, wasikate tamaa, watambue kwamba Yesu Kristo hajawaacha. Hata kama mmetengana, hata kama mmevunja ndoa mahakamani, lakini endeleeni kutambua kwamba ndoa yenu inatambuliwa na kanisa. Endapo kanisa kwa uchunguzi wake halijaitangaza hii ndoa kwamba ni batili, hiyo ndoa bado ipo. Ikiwa litatangaza kwamba ndoa ni batili au limeibatilisha hii ndoa, limetangaza kwamba haikuwepo, hapo basi ninyi mliofarakana mnaweza mkapata idhini ya kanisa, idhini ya askofu mahalia kwenda kufunga ndoa nyingine. Tumwombe Mungu atuepushe na mawimbi haya, atuepushe na misukosuko hii ambayo itatufanya sisi tuendelee kudumisha umoja wa kifamilia. Umoja wa kifamilia, watoto walelewe na wazazi wawili, wasome, wafundishwe imani, wafundishwe utakatifu, na hiyo ndiyo maana ya ndoa. Ndoa ikivunjika, tunapata watoto wa mitaani, watoto wanakosa elimu, watoto wanakuwa na tabia mbaya, tunaanza kutengeneza vikundi vya majambazi, vibaka na watu wote walio na tabia mbaya. Na hivyo basi, ndugu zangu, tuliombee kanisa, tuziombee hizi jamii zote ziweze kutambua maana ya sakramenti ya ndoa, na tuziombee serikali zetu ziweze kutambua kwamba hizi ndoa zinatakiwa zisimamiwe, waweze hata kurekebisha sheria zetu ziweze kuwa zinalinda utakatifu wa ndoa, na zisitoe mwanya sana wa kuruhusu ndoa kuvunjika vunjika kila mara. Na hivyo basi tutaweza kudumisha umoja wa sakramenti ya ndoa. Mungu atukuzwe katika fumbo hili la ndoa, na sisi binadamu tuendelee kutakatifuzwa. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita.